Michezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani, na ripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja. Mimi niko na MZEE Kadege bwana, tunakwenda kuyazungumza ya kimichezo na burudani. Heri kabisa mzee wangu.
Namshukuru Mungu si jambo bwana.
Upo?
Salama kabisa.
Kio amerudi eh?
Nashukuru Mungu amerudi baada ya faini ya 100,000.
Eh?
Faini ya 100,000.
Umelipa?
Lakini Mungu mkubwa sana unajua.
Nandi hajagusa tena.
Alipomchukua Mnandi, alipomchukua mke wangu, alipoondoka, si ndio kuna mzungu kaniona. Kwa sababu na mke mwingine mzungu.
Eh?
Kwani hujaona kwenye mtandao hata wewe?
Eh.
Natamba naye. Na mzungu taarifa yako. Kwa mimi na bahati sana bwana. Mzungu kawa naolewa.
Hapa bwana, faini ya milioni 30 kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africans. Vipi mzee wangu? Kwema huko? Kwema kulikoni?
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Hii milioni 30 tunapigwa sisi, upande wa pili vipi? Na wakati kama makosa hata wao makosa yapo. Na mara kosa makosa kweli kwenye bigi kama ile wakosa makosa wao kweli. Ndio maana nakwambieni sasa hivi hata hiyo TFF wenyewe chama cha mpira akitaki Yanga ichukue kombe, ila sema tu kwa sababu Yanga nzuri ndio tunalaza. Hamna jinsi sasa. Kwa sababu mechi zilizobaki zote sisi tunashinda. Sawa. Sisi tutalipa hiyo milioni 30 hata hiyo milioni 50. Hata wakituambia tuchange 2000 kwa sababu Yanga tuko wengi. Hata sasa tuchange 2000 nchi nzima yatakuwa mabilioni ya fedha. Kwa hiyo tutalipa. Lakini ubingwa bado uko pale pale wetu. Mechi zimebaki 5, 6, 7, tunashinda zote zilizobaki. Nani atatuzuia? Kama Azam ndio huyo mpaka anafikia kufungwa na wale TRA, si TRA na TRA wale kila Chabwedo. Atakuja kumshindwa sisi. Hamna sisi wa kutuzuia tena jamani. Mwache Simba ashinde na sisi nashinda. Nashinda sisi. Alafu tuangalie mwisho wa siku nani mwenye pointi nyingi, nani mwenye magoli mengi.
Kwa hiyo kupigwa kwa faini kwa Young Africans ni jambo la kawaida sana.
Haina shida. Ili mradi tulipata draw. Nafikiri kama tungefungwa aibu yake ilikuwa ndogo ile. Yaani afadhali ya hili nakwambia, bora tutachanga, hata mimi nitachanga niko tayari. Kuliko aibu tungeipata ile. Nafikiri kama tungepiga goli 4 pale tungetokaje sisi? Tungeongea hapo draw tu ndio unapiga kelele mpaka leo. Je, kama tungefungwa pale? Ndio maana tukaenda kujibu na kusema wao sasa kila tukwenda kwa kila sema sawa, tulienda nyumba nyeupe sawa ndio. Tukasesha magoli na tukamburuza beki wao akangoka meno akangoka pua mpaka leo anaumwa. Sio maana mechi jana hayupo na wewe. Pigwa chenga na Okero akaburuzika. Meno hana. Kwa hiyo sio faini hiyo, tunasema tuko tayari tunalipa. Watangaze tu kwa kila mwanachama tuchangie bei gani, tulipe milioni 30 sio milioni 40 hiyo. Haina shida.
Tuzungumzie meneja Walter Harrison amepigwa mechi 3 kwa kosa la tafaruku ambayo ilitokea baina yake pamoja na Clatous Chota Chama.
Ile niliona kwa kweli. Lakini tuseme ukweli, yani tuseme ukweli, yani maana ukweli uko wazi. Kiongozi mkubwa, mchezaji kafuata mpira, unakwenda unamsukuma nini? Unajua vitu vingine hapo jamani hivi. Kweli sio wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, vitu vingine hata mimi nikajua tu huyu kwa ile aliyolitenda ile. Kwa sababu nakuaga mkweli. Kwa ile aliyolitenda lazima lungu litamkuta.
Hiyo
Lakini sasa wamemfungia mechi tatu, tano, mechi tatu.
mechi 3.
Sio mbaya, alipe kwa sababu kweli alikosea bwana. Ukweli uko wazi.
Hiyo ni vipi kwenye kuchangia?
Hiyo tukichangia mwingine atampiga. Nilikataa kwa Mdasili, nilikataa kwa yule nani. Tukianza kuchanga changa watu watakuwa wanafanya makusudi.
Na hii milioni 30 mbona mnakubali sasa?
Hii tunakubali. Bila hivyo tusingepata draw. Wewe yule nani mwenda yule kama kamwagiwa maji mtu anakwenda Chama anakwenda tu, Chama anatamba tu. Lakini baada ya kwenda vyumbani sasa, ile nyumba unayosema wewe hiyo. Hiyo nyumba mnasema nyie.
Nyumba nyeupe.
Baada ya kurudi wao nao kama mwagiwa maji, ndio tunawapeleka wao tu sasa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo milioni 30 safi.
Ila swala la meneja
Hiyo bwana hiyo atafuta hela yake, akatoe benki, kama sio akapate wapi mwenyewe atajua mwenyewe. Alipe. Kwa kweli hata mimi MZEE Kadege usipendi kwa kweli. Hatupendi ule mchezo wa burudani. Yaani unagombana na wachezaji, unampiga yeye na nini?
nampiga Chama.
Kwanza Chama alishakujaga huko alishindwa mwenyewe. Kiwango Chama si alikuja Yanga na nyinyi, alafu nyumbani mnasahau.
Chama Nuru Msimbazi.
Chama alikuja, Kibabaga alikuja, walishindwa, anaenda kutamba kule. Na mimi nikagundua kwamba Chama kumbe timu yake ndio ile. Na mimi na wasiwasi Chama kama atastafu atakuwa mwanachama wa Yanga, wa Simba. Chama kama atastafu mpira atakuwa mwanachama wa Simba, anaipenda Simba yule jamaa. Mimi nakwambia mimi.
Bwana, tuzungumzie mwaka mzima, miezi 12. Yule jamaa aliyekuwa akimwaga maji kutokea kwenye benchi la Young Africans. Vipi tena? Mtu anamwaga maji anafungiwa mwaka mzima?
Yupi tena? Yupi afunga mwaka mzima?
Si huyo? Alienda kumwaga maji kipindi cha pili.
Mambo yapo ndio Ulaya yapo bwana. Kwanza mimi nashangaa wewe umemuonaje? Mbona kwa sababu mtu aliyofanya mambo yake leo haonekani, wewe umemuonaje? Ndio kutaka kujua watu wanafiki. Wao wamemuonaje? Kwa sababu mtu aliyofanya mambo yale unapoenda pale uonekani hata kuna ulinzi gani. Wewe angalia uwanja kama waje Samulo kule tulikokwenda kule kwenye big match kule na Simba. Watu mfanya mambo yao, mbona na makomando wako pale pale, mbona watu wameingia na wamefanya mambo yao. Wao huyo umemuonaje? Na kama umemuona basi alienda kitoto huyo.
Wewe unaenda pale uonekani, ninachokwambia mimi.
Alienda kitoto.
Anaenda kitoto huyo. Kule uonekani unapokwenda wanakuonaje? Wanakuonaje? Kwa hivyo ungekuwa na kamata wachawi kibao humu mtaani humu. Kwani wote hawaangi usiku? Hata Wachina wenyewe wanapojenga madaraja wao hawawangi. Kwani wanajenga usiku? Lakini mtu anakuwa haonekani. Wewe kendaje huyo mpaka anapigwa faini? Sio mbona nzio tunaenda huko sasa tuonekani? Wewe ulishasikia mzee Kadege si kakamatwa si wapi? Sasa maneno maneno ya watu tu. Lakini huwa tunakwenda nikwambie sasa. Na ndio matokeo yao, na mtu akula 4 5 6 7. Ah, wewe vipi? Bila hivyo kuna nini? Ndio maana nakwambia hamna mechi atakayepona mtu. Mechi zote tunashinda zote.
Bwana, turudi huko kwenye ligi kuu Tanzania bara sasa. Tumzungumzie mnyama Simba jana. Mechi yake ya kwanza katika uwanja wa KMC, ushindi mnono wa 4G nyumbani tangu atoke Meja Jenerali Isamuhyo. Mbio za ubingwa si haba mzee wangu.
Hawezi kupata ubingwa. Ubingwa wa nini? Kwanza ubingwa kama TFF angejua, shirikisho lingejua ubingwa angetupa mapema. Tumeshamaliza mechi. Mechi zilizobaki sasa tumwache mtu nakwambia. Yaani Simba atakuwa anashinda na sisi tunashinda. Alafu Simba jana kacheza na tuseme sijui nisemeje sijui. Yaani kacheza na mtu kibonde kibonde kabisa na anashuka daraja kwa mchezo huyo. Na mimi nilimwambia, yani yeye anaacha Simba dirisha dogo ili dirisha dogo Simba kwa wachezaji walioleta kina basi hawa kwa kweli ni wakali. Maana tuwe wazi. Hawa kina dirisha dogo Simba limewaokoa kweli kweli. Wewe mpaka wanatusumbua sisi. Sisi wanatusumbua itakuja kwao. Kwa hiyo nikamwambia wangecheza wengi nne, wengi nyuma, wangecheza nyuma watano, katikati watatu, mbele wawili. Waweze kupunguza magoli au wasifungwe kabisa. Wao wakajiachia hata kushindana na Simba, ndio kichwa wakuta wale. Na wanashuka daraja kwa mchezo na wao.
Lilimpoa.
Shambulia tena, anashambulia na wanataka kushindana pishana na Simba. Unaweza kupishana na Simba?
Yaani nyinyi mmeshindwa kupishana na Simba.
Sisi tumeshindwa na kana Zanzibar tumepoteza kombe. Wao wanapishana. Unapocheza na Simba lazima ukae nyuma. Kuna watu, kuna washambuliaji pale sajili wale watatu wale hatari.
Nani huyo hatari pale Simba?
Libasa Gwa yule na yule na namba 10 nani yule Liemba si Liemba.
Libase Ge.
Wewe bwana we.
Liemba. Yule ndo mkimpata nyie Yanga sasa.
Nimeshamwambia engineer chukua hao wanakaji kwenye timu sio cheza kila bingwa hiyo. Tunataka Prison tu ndio wametuzingua hapa. Lakini lengo lilikuwa mpaka kila bingwa asicheze. Na hapa amekuja katika uwanja wetu hapa nyumbani. Utaona. Wewe utaona kuna matokeo fulani watalia wale.
Natamani kumbe akina Libase Ge, Hanise Teura
Nakwambiaje? Ah, mchezaji mzuri yote lazima mtamani, lazima aje Yanga kwanza.
kama Chama alivyokuja.
Alivyokuja akashindwa lakini akarudi huko. Kule sana furaha anapiga mpira anavyoweza yeye. Mpaka anatamba kule. Ndio timu yake anaipenda. Lakini Libasa Gwe na wenzake wale waje Yanga, Yanga ndio timu kubwa. Yanga mimi nawaambia kila siku Yanga jamaa la jamani. Wewe muulize Pacome, Pacome anakuambia kenda hapa kali Kariakoo pale. Nguo anunui, watu wanampa tu vitu bure.
Bwana, tuzungumzie man of the match Clatous Chota Chama jana. Mara ya tatu mfululizo.
Yaani mtu hatari sasa kusema ukweli jamani, tukili. Yaani Chama hatari, Chama kweli kawaka jamani. Lakini ndo nakwambia kulikuwa na siri. Yule Yanga alikuwa haitaki. Yule alifuata tu mambo matemate tunasema. Kwa sababu wenzetu wanapotoka nje huko, huku unaona anafuata matemate tu. Kaja Yanga akaacha chini ya kiwango, chini ya kiwango. Unamuona pale anapojitutumua naye sasa hivi. Yaani bonge la mchezaji Chama mpaka anauka tikitaka, mtu ana miaka 70 anauka tikitaka mpira juu ya mnazi huko. Kwa mpaka unashangaa jamani. Kweli kila kitu mapenzi kweli. Yaani sasa kama mpenzi ndo kampata mpenzi anayempenda. Kama mpenzi kampata mpenzi anayempenda.
Chama.
Yule mwanamke alikuwa mara ya kwanza naona alikuwa sio wake. Alimvamia tu. Chama na wewe bwana we. Mimi mwenyewe nashangaa kama na miaka 17.
Leo nikikupa nafasi ya kumuelezea Chama, unamuelezea ni mchezaji wa namna gani?
Kwa kweli kwa kusema ukweli tu wazi. Kwa hii miaka 10 hatujapata kiungo kama Chama namba 10 anavyocheza yani.
Hata Young Africans bado.
Hatujapata nini? Bado.
Na wale wanaofanani,
Ila japo Okero sasa kwa sababu Okero bado mdogo, nafikiri kama kila anavyoendelea kuzoea anaweza akamlisi Chama.
wale wanaotaka kumfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello, unawaambia nini?
Ni kweli wanamfananisha, ila sasa Okero aongeze utulivu kama Chama. Chama anachofurahisha mimi na utulivu bwana.
Anachokufurahisha.
Anachofurahisha bwana utulivu. Unajua hata ile penalty aliyopata Zanzibar, kama angekuwa mchezaji mwingine tu ile penalty isingepatikana ile. Kwa sababu lazima angefanya papara, lakini Chama alipomuona yule anakuja akajua huyu lazima atanigusa tu. Ndio akatulia, akajituliza, akamsubiri, akamgonga, kalala chini. Ile ni timing wanaita, au ni ujanja, uwezo wa mchezaji. Watu wenye akili kama wale kina Chama. Wale watu wadogo, wapo wadogo sana hapa Tanzania wachezaji kama wale. Tuseme ukweli. Kitu kama kizuri bado tunasema katika shambuliaji nambari 9 mpaka sasa hivi hapa Tanzania hakuna kama Kagere. Na Kagere sikachezea Simba. Lakini Kagere bado hatujapata. Hivyo Yanga nawaambia kila siku, mtafuteni mtu kama Kagere aje atuokoe, hatuna namba 9.
Kwa hiyo hata Prince Mpumelelo Dube.
Bado wewe nafasi 5 unapata moja, nafasi 4 unapata moja.
Dube sio mshambuliaji hatari.
Bado. Tuwe wa kweli. Najua tukikosa kusema ukweli tutajiamini, afu kila bingwa.